Nataka niwape somo la wale wanandoa waliopo katika ndoa. Mwanaume anaaga na mwanamke anaomba ruhusa. Namaanisha kwamba watu katika ndoa wapo jinsia mbili, mwanamke na mwanaume. Mwanaume huwa anaaga, mke wangu kesho nasafiri. Ila mwanamke huwa anaomba ruhusa, mume wangu naomba ruhusa, kesho unataka kwenda kumuona mgonjwa. Unasema kuwa mwanamke ukitaka kuondoka hata kama hujaolewa ni lazima umwambie mpenzi wako kumuaga. Lakini mimi mpenzi wangu anatoka na marafiki zake haniagi. Ila nikitoka tu bila kumuaga atalalamika mpaka basi nusu kuachana. Hivi ni haki kweli? Ni mara ngapi mpenzi wako alishawahi kuja kulala kwako? Mara nyingi tu. Vipi asubuhi akiondoka unampa nauli ya kurudi kwake? Mwanamke ananijibu kwamba hapana, nitampaje mwanaume nauli? Yeye ndiye anatakiwa kunipa. Wewe ulishawahi kwenda kwake kulala ukiwa kama mwanamke? Ndiyo. Namuuliza swali, anakupa nauli? Ndiyo, yeye si mwanamume, anatakiwa anipe. Yeye anakupa nauli, lakini wewe humpi. Hivi hata siku moja ulishawahi kumsikia akilalamika kuwa akija kwako humpi nauli wakati yeye anakupa ukienda kwake? Sio haki sawa? Hapana, sijawahi kumsikia akilalamika. Je, wewe akikunyima nauli unafanya nini? Unalalamika, nimeenda kwa mpenzi wangu lakini hakunipa nauli. Basi dada zangu, nadhani jibu mnalo. Kwenye mahusiano mpaka kwenye ndoa kuna mambo ya kike na ya kiume. Hakuna haki sawa. Kuna kila mtu kutimiza majukumu yake. Ukiolewa, kama ukienda nyumbani kwenu kumshtakia mume wako kuwa hakuhudumii au hahudumii familia, ataitiwa kikao kuonywa kuwa huo sio wanaume. Lakini kama utaenda useme kuwa mume wangu akitoka haombi ruhusa, basi mama yako atakurudisha yeye mwenyewe. Katika ndoa mume anaaga na mke anaomba ruhusa. Katika mahusiano mwanaume anaaga, mwanamke anaaga, mwanaume anatoa taarifa. Ndiyo anapaswa kukuambia kuwa yuko wapi, lakini si kukuomba ruhusa. Ni kweli ni raha ukijua, lakini usishindane eti kwa kuwa yeye hafanyi kitu fulani na mimi sifanyi kitu fulani. Hiyo ndiyo kanuni ya wanandoa. Mwanaume anaaga na mwanamke anaomba ruhusa. Nadhani kwa leo mtakuwa mmenielewa na mmejifunza kitu kimoja kwamba ni lazima mwanamke uombe ruhusa. Na mwanaume anaaga, mwanamke anaomba ruhusa. Hebu jitahidini nyie wanawake mnapokuwa kwenye ndoa zenu, muombe ruhusa kwa waume zenu. Basi subscribe page yetu ili uendelee kupata darasa la zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, na wewe uendelee kujifunza mambo madogo madogo yaliyopo katika mahusiano. Ni jambo la kawaida kwa kila mtu kujifunza ili kupata kuelewa zaidi na zaidi swala kuu la mahusiano katika ndoa zetu. Asante, subscribe page yetu uendelee kujifunza zaidi.